Kauli ya katibu mkuu wa kudumu katika masuala ya uchukuzi wa baharini Nancy Karigithu iliyokuwa imechapishwa kwa baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na vijana kutoka eneo la Pwani kutojinyakulia nafasi za ajira kwenye sekta hiyo imechangiwa pakubwa kutokana na ukosefu wa kutoifahamu vyema lugha ya Kiingereza miongoni mwa vijana hao. Kwa sasa kauli hiyo imezua hisia miongoni mwa wakazi wa Pwani.
Nashangaa kwamba naonyeshwa hiyo gazeti ikisema kwamba Mama Nancy ambaye ni mkubwa wangu kisheria, kiwakili, experience, akisema kwamba wakazi wa Mombasa ama Pwani hawawezi kufanya kazi ya ubaharia manake hawana ufahamu wa lugha ya Kiingereza. Napata kwamba hilo lashangaza. Kwa sababu gani? Ndani ya meli tujuavyo vote sisi, kazi ya pale ndani ya meli haihitaji kwa wingi uzoefu ama ujuzi wa Kiswahili wa Kizungu. Manake kwa mfano hata kazi ya kufunga bolti pale ndani ya meli ama kufagia haihitaji kufahamu wa Kizungu. Pale kazi ya meli ninavyojua mimi ni kazi ambayo inafanywa na mkono. So hata kule meli za Ugiriki na nchi zile za nje huhitaji lugha ya Kizungu kufanya kazi ndani ya meli. So nashangaa kwa nini akasema matamshi kama hayo. Sijui yalitoka wapi, lakini nitapinga tamshi hilo kusema kwamba si sawa. Na kwa kusema kweli ni madharau kwa watu wa Pwani, manake mimi kama mzaliwa wa Pwani na mkazi wa Pwani, sidhani kama ingekuwa jambo la sawa kwa kiongozi kama yule ambaye ni mwenzetu kikubwa katika tajriba ya kisheria kuongea namna ile. Ni makosa, nitamkosoa.
Kwa majina naitwa Peter Mwaivu, ni mkaaji wa hapa Mombasa. Na jambo ambalo limezungumziwa na Madam Nancy limeudhi wananchi kwa sababu ubaharia si ati mpaka mtu asome, ubaharia ni ujuzi. Kwa hivyo anaposema kwamba vijana hapa Mombasa hawajasoma, basi amekosea sana, ameudhi wananchi. Na wananchi wamekasirika sana na swali kama hilo. Maana ujuzi ni kitu tofauti kabisa na kusoma.
Masuala ya PS ama CS ukwaju Nancy Karigithu ni mama amepotea kabisa na maadili na ana madharau kwa watu wa Pwani hususan vijana. Na huyu ni mama mzima wakili ambaye anasemekana msomi, anaongea lugha chafu, anaongea kuwa watu wa Pwani hawajasoma hawezi pata kazi. Hii ni ubaguzi wa hali ya juu. Hii ni kutesa, kunyanyasa wa Pwani. Tangu jadi wamekuwa wakinyanyaswa, na mpaka wa leo tumeona kuwa huyu PS mwenyewe amechaguliwa kwa misingi ya kikabila. Sisi kama Muhuri tumeleta kesi nyingi hapa za maritime wa mabaharia kuteseka, na huyu mama amechaguliwa hapa kusukumwa, alikuwa director wa Maritime Authority, na hivi sasa imedhihirika wazi kuwa anatoa watu huko pale, anatoa kuwaleta hapa kupatia makazi. Na tunasema lazima asilimia 65 za kazi za baharia ibaki kwa vijana wa Pwani. Masuala ya lugha, sijui anaongea Kihindi, anaongea sijui Kigunya, anaongea sijui Kizungu, hakuna masuala hayo. Sisi wa Pwani tumedhulumiwa miaka nenda miaka rudi. Masuala ya SGR tumeona, na hivi sasa wanaingilia bahari ya Pwani. Hatutakubaliana. Vile vile wa Pwani wanasiasa wamenyamaza kimya, hawajaongea swala hili kwa undani, wanaongea kwa social media tu. We want to see, ikiwezekana walete mjadala bunge, huyu mama atolewe kwa kazi, afai kabisa. Hii ni kudhalilisha wapwani na hatutakubaliana masuala haya. Religious leaders pia wamenyamaza, wapwani wanaongea kando kando, au viongozi, haifai namna hiyo. Tujitokezeni tupinge masuala kama haya. Hii ni ukabila na hatutakubaliana nayo. Kwa hivyo sisi kama wakereketwa, swala hili tunaliangalia kwa ndani na tutamwandikia rasmi rais pamoja na bunge ya Kenya, huyu mama afaa atolewe, afai kabisa kwa kazi hiyo.
As an organization, we are extremely disappointed by the sentiments or what the PS Maritime said a couple of days ago. We've been here, we are born here, we have worked here, we educated and we have schooled at the coast. And if you hear such sentiments that we don't have youth at the coast that can really communicate in English, we are extremely worried and disappointed because we believe that the cost we are in now is not the cost that people are imagining or that's a perception that people have been having all along. Things have changed. The youth have gone to school. The youth can converse. The youth at the coast can communicate. And One problem that I feel or I see is that do these youths even see when these job opportunities are advertised? Do they even know if there are such opportunities? Because I believe such opportunities are always advertised or given based on people who know each other. So we cannot blame the youth at the coast that they cannot speak. They are in their motherland, and if at all those opportunities are to be given, they should be the first priorities. And I believe the right youths can be sourced, and they are there, and we know them. And if they fail to recruit, then I am in that docket of human resource. I can attest to that, that we have youths who are well knowledgeable and can converse and can speak English. So we are also extremely disappointed that some of our leaders at the coast have not even come out to contest or to be in solidarity with their youth that have been accused not to be able to communicate or speak English. We appreciate for the few that have come out and they have condemned whatever that the PS had said. And we believe that this is the time that they should come together as leaders, the political leader and all the leaders at the coast, and to make sure that their youth are not intimidated by anyone, and they're not intimidated by any leader anywhere.
Kauli ya Mheshimiwa Nancy kuhusu blue economy ya ubaharia kwa kusema kwamba vijana ama watoto wetu katika Mombasa hawafai kupata zile kazi kwa sababu ya lugha ya Kimombo, mimi naona hapo kuna ubaguzi. Ikiwa lazima mtu awe na amehitimu ama amesoma lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kimombo, basi huyo mheshimiwa anafaa basi afundishe hawa ama wapeleke college ama shule za ufundi waweze kufundishwa kuzungumza ama kucommunicate kwa lugha ya Kimombo. Lakini kusema kwamba utamnyima mtu haki yake ya kikatiba kupata kazi ama kufanya kazi hapa Kenya kwa sababu hawezi zungumza Kiingereza, mimi naona hiyo ni dhuluma kwa watu wa Mombasa. Kwa hivyo tabia kama hizo sisi kama wananchi hatukubaliani nayo. Kwa hivyo kauli kama hiyo, mheshimiwa, mahali popote ulipo, si haki kutendea Wakenya kuambia kwamba hawezi kufanya kazi ama jambo lolote kwa sababu hawajasoma Kiingereza. It is very, very unfortunate. It is a statement of biasness and we do not accept that in Mombasa. Viongozi mliochaguliwa, ni jambo la kusikitisha sana ama jambo la aibu sana kuona kwamba vijana katika Mombasa hawezi pata kazi eti kwa sababu hawajasoma ama hawajafundishwa lugha ya Kiingereza. Basi lazima mjukumike, muweze kuchukua hawa vijana muwapeleke katika shule za ufundi ama college, waende kufundishwa ama kusomeshwa zile somo ambazo zinaenda sawia na ile kazi ya ubaharia. Tukisema ya kwamba mpaka tutafuta vijana kutoka sehemu nyingine wakuje wafanye kazi, ilhali Mombasa tuko na vijana wetu ambao wamehitimu wanaweza fanya kazi kama hizo. Mimi naona jambo kama hili ni dhuluma kwa watu wa Mombasa, na sisi twalipinga na tutaiunga mkono. Na ikiwa vijana watanyimwa kazi, basi hata vijana kutoka nje hatutawaruhusu kufanya kazi kwa niaba ya vijana wa Mombasa.
Maoni hayo ni dhihirisho tosha kwa jinsi wapwani walivyoipokea kauli ya katibu wa kudumu katika masuala ya uchukuzi wa baharini Nancy Karigithu. Swali ni je, uweledi katika kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha ni ratili tosha kupima utendakazi wa mwajiriwa? Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Mishi Harun.